Golden Shoe, the great M'baba. Kuanzia sasa hivi usinywe maji peke yake tu, ila kunywa na kamnyeso pia, kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatao mara kwa mara. Zenga mono na king'angie bithe tangini yake kina mupango wakwata nyama kita umanya king'ondu kisaumi abu nundu andu mautaa kiwu vau kwisila mvelekini na kiisa kwiania tapuni. Rafiki Tommy Malanga, mimi ukamata kamba za zeze langu wakati naburudisha, naelimisha, nafurahisha, na ndio maana watu wana
Jibambe, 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 jibambe. Kanzala Munene wekiata, Kanzala Munene. Kanzala Munene wekiata, Kanzala Munene. Kanzala Munene wekiata, Kanzala Munene. Kanzala Munene wekiata, Kanzala Munene.
Osangita ya kwa kitu. Golden Shoe, sing again. Sing. No sangi, no sangi, no sangi. You are good to go. Nosangita ya kwa Golden, mimi ukumbuka baba yangu alivyonilea kwa mafumbo kama urafiki na mzazi, akicheza cheza zenze lake na kurusha rusha mistari, akicheza cheza zenze lake na kurusha rusha mistari, alivyoikamata kawaya na kuwapa raha wananchi, alivyoikamata kawaya na kuwapa raha wananchi. Mziki utuliza mawazo, kukupa raha na tabasamu, mziki huleta vitamu eh. Mziki huleta vitamu eh. Na gita ni chombo cha maana na ni kipenzi cha watu wote. Unapoikamata kawaya, wanawake ucheza mbele zako. Unapoikamata vilivyo, ndio wa kwanza kukupa chupa. Unapoikamata vilivyo, ndio wa kwanza kukupa chupa. Na pombe ni dawa ya akili ukiwa na msongo wa mawazo. Na pombe ni dawa ya akili ukiwa na msongo wa mawazo. Na pombe hujenga marafiki ikimiwa na mwenye busara.
Mwanangu unapojibamba uwe mjanja. Mwanangu unapojibamba uwe mjanja. Wanawake wana macho kali kuliko mwewe. Wanawake wana macho kali kuliko mwewe. Majina matamu watakupa nanasi langu ukijaa ndani ya mtungi wanafunika. Unafyozwa ka utamu na unatupwa kama ganda. Ulicholamba ndicho chako na hizo venu cha moyo tandenge.
Na ni kweli simba akikwambia fisi ana harusi, kumbali tu, kwa kuwa wote wawili wanaishi porini na si maadui. They both feed on meat. Baba kama mzazi si kuyapuuza maneno yake kama alivyofanya Herode, kuyapuuza maneno ya Yohana Mbatizaji alivyomweleza kwamba sio vyema mnavyofanya mfalme, kumnyemelea Herodia bibi ya ndugu yako Filipo. Lakini Herode naye ni nani? Alikuwa amezidiwa na tabia ya dunga unuse, dunga unuse, dunga unuse. Herode alijiachilia tu Mpaka mambo yakanjipa. Herodia akamchinjia chiwawa na akamletea kitandani pake. Ha, Herode naye nani? Akamlamba yule chiwawa. Lamba, mlambe. Lamba, mlambe. Lamba, mlambe. Lakini Yohana alikasirika alipopata ule ujumbe na akamwendea Herodia. Akamuuliza Herodia, mama mkubwa kama wewe, mbona unatuweka aibu kumlambisha Herode chiwawa, ndugu ya mume wa Filipo? Haiambatani na sheria kamwe. Herodia akamuuliza Yohana, uliona wapi macho makubwa ya chura akimnyima tembo kunywa maji? Wewe ni kinyango cha mpapure tu, na kuanzia sasa hivi ndio utajua umekamata nyati orgidongoe. Herodia alikamata dera lake, back bandika, back bandua, back bandika, back bandua, hadi kwa mfalme Herode. Akamuuliza Herode, mbona unamwacha kunguni mdogo kama Yohana ambaye aliniomba chiwawa na nikamkataza haende akitangaza maneno yetu? Ha, unaniangusha mfalme wangu. Herode alikasirika sana na kuwaita askari wake na akawatuma wamlete Yohana. Hiyo ni sauti ya kwato za farasi waliomwendea Yohana. Na punde si punde Yohana akafikishwa mbele za mfalme Herode. Sikia lugha.
It's the
Na Yohana akatupa korokoroni. Yohana, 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 makosa yako Yohana ni yapi? Kusema chiwawa hafai kulambishwa mipango ya kando? Ni kweli anafaa kulambishwa mwenyewe na not allowed to children under 18 years of age. Ha. Yohana, huna makosa. Hauna makosa ya kuwekwa korokoroni. Ingekuwa miaka kama ya leo, watu kama Loya Maanzo wangetetea haki zako na ungetupwa korokoroni. Lakini kwa wakati wenu huo, kuna mtu yeyote atakutetea?
Oh.
Kesi tunaachia Mungu tu. Abel Mutua, hii kitu, hii kitu, hii kitu, piga pause. Because I've got the juice. Nakupa story tu.
Kanzala munene wekiata, kanzala munene. Kanzala munene wekiata, kanzala munene. Kanzala munene wekiata, kanzala munene. Kanzala munene wekiata, kanzala munene.
Kumbuka wakati wa Herode, kumbuka wakati wa Herode, alipangisha sherehe za kuzaliwa kwake, alipanga bashi kubwa ya kuzaliwa kwake. Katika ile sherehe kawemo binti Herodia, katika ile sherehe kaja binti Herodia aliyecheza densi tamu kumfurahisha Herode, aliyecheza densi tamu kumfurahisha Herode. Naye mfalme kapendezwa na unenguzi wa viuno, naye mfalme kapendezwa na utegenyi wa diamba. Na ni kweli Herode alikuwa amezidiwa na tabia ya dunga unusi, kwa maana alimuita yule binti na akaletwa mbele zake. Na akamwambia, binti we, hakika nimependezwa na unenguzi wa viuno zako, na naapa hapa mbele ya halaiki kwamba nitakupa chochote utakachoniitisha, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Hey.
Akamuita yule binti yake kando. Herodia akamuita yule binti yake kando, kamnong'oneza maneno kama mama mpumbavu, nenda mbele za mfalme ukiwa mwenye ujasiri, itisha kichwa cha Yohana kiletwe ndani ya sinia. Hey. Kenya kama ya leo ambapo mfuko wa unga ni shilingi 250, kichwa cha Yohana utapika supu vikombe vingapi? Si hata ungeitisha mzinga? Hey. Wamama, wamama. Na ungemuuliza akikwambia ni shetani tu. Aki shetani wewe. Saa zingine watu wanakuonea ukiwa kwa shughuli zako za kuhustle. Mtu akikosa mkate ama akimwanga unga anasema ni shetani tu. Na labda hata wewe hukupata breakfast kutoka asubuhi. Nani kala mkate? Hey. Lakini Mungu ndiye mizani ya haki. Kama ni wewe, ataweka maneno wazi tu. Lakini hapa kwa Herodia, sio wewe, sio wewe shetani. Herodia alitaka kumaliza tu Yohana, ili wakati anachinjia wale anapenda chiwawa, kusiwe na kumzuia. Ha. Kumbe baba wewe ulijua.
Kanzala munene wekiata, kanzala munene. Kanzala munene wekiata, kanzala munene. Kanzala munene wekiata, kanzala munene. Kanzala munene wekiata, kanzala munene.
Mark Beats, Pesh Preshi, Murula Hiem Moses, Ben Chalo, Kadiani Massive, eh? Gibson Leskitos, Kate Clamo, Bernard Kali, Dr. Jones, Donald Mutiso. The great M'baba, Adonai Tala, Faith Machosen Mutahi. Imak. All prayers from Maricho Mark Gibson. Misonja,